Kwa akili zangu timamu, Chasambi ameikosea Simba. Chasambi ameshusha brandi ya Simba. Chasambi kama angekuwa na akili timamu kwa hivi tunavyozungumza, anatakiwa atoke awaombe radhi Simba, awaombe radhi mashabiki, awaombe radhi viongozi, awaombe radhi wachezaji wenzake kwa kauli yake, kwa sababu Chasambi kama Chasambi bado ni mchezaji mdogo sana kwa Simba. Ni mchezaji ambaye ana mengi ya kujifunza zaidi ya wachezaji wengine. Tunaangalia kauli yake sasa hivi. Meneja habari wa Yanga Ali Kamwe ameichukua kauli ya Chasambi kama status yao ya kwenda kutafuta ubingwa katika mara nyingine, kwa sababu Chasambi amewavua nguo wachezaji wa Simba, amewafanya wachutame wachezaji wa Simba wakati ambao Simba wanataka kupata ubingwa msimu huu. Asimu mkubwa wa Simba ni Young Africans ambaye kwa sasa dhidi ya Simba tunamuona ndio giant mkubwa ambaye ameshawatandika Simba mara nne mfululizo. Manake ni nini? Na amechukua ubingwa pia mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kama anaenda kuchukua tena mara ya nne mfululizo, manake sasa kitakwimu wastani inakuwa ni sawa na vile ambavyo Simba pia naye alichukua mara nne mfululizo. Kwa hiyo kwa kauli ya Chasambi kuzungumza hadharani kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye Simba anaweza akajifunza. Sawa, labda nitolee mfano. Hauna mchezaji ambaye unaweza ukajifunza kwa uchezaji. Vipi kwa nidhamu? Hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamhusudu hata kwa nidhamu, kukwambia kijana cheza hivi, kijana hivi. Juzi tulikuwa pale KMC kama wachambuzi, Simba wakati wanacheza na JKT Tanzania. Kwa macho yangu nimeona mara baada ya mchezo kuisha, Chasambi alikuwa anaitwa na yule bwana mdogo Tobi, alafu akawa anaongea na baadhi ya watu ambao wanaambia vipi tuliokushauri umeona wanaoyatekeleza. Wapo wanaomshauri Chasambi kufanya vizuri. Sasa kuna watu ambao wanamshauri nje ya uwanja, lakini pia kuna watu wanamshauri ndani ya uwanja. Sasa kwa nini Chasambi anavuka mipaka kiasi hiki? Nafikiri ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa inamtaja Chasambi kama ana upenzi na Yanga. Maana yake wanamuona Chasambi ana udodoso na Young Africans kwa kauli yake moja, kwa sababu si dhambi kumkubali mchezaji wa timu nyingine, lakini hoja inakuja, unamkubali huyo mchezaji kwa wakati gani, kwa mazingira gani, na pengine unatakiwa uweke kuna kimtindo fulani, utumie lugha ya picha, tunasema habari picha. Mfano amezungumza Max Mpia Nzengeli wakati anamtaja mchezaji Awesu Awesu ambaye anakipiga Simba. Yeye alizungumza akasema simkubali tu Awesu Awesu, lakini akaanza na wachezaji wengine. Kwa nini? Maanake akashusha presha ya Simba na Yanga, akasema namkubali sana Faisal Salum, natamani siku moja nicheze na Feitoto kwa sababu ni mchezaji mwenye ubora, mwenye quality kubwa kwelikweli. Alafu mara baada ya kutaja mchezaji wa Azam, manake nini? Tunasema ile triangle pyramid in shape ambayo inaanza kutengenezwa. Kwa hiyo ameanzia Azam, alafu akatua Simba akamtaja Awesu Awesu, manake Simba akaiweka daraja la pili mara baada ya kuitaja Azam ikiwa juu, ambao kiwastani kwa haraka haraka Azam sio mpinzani mkuu wa Yanga, manake mpinzani mkuu wa Yanga ni Simba ambaye alimuweka namba 2. Kwa hiyo ndio maana unaona ile story pia ilikuwa ni ya kawaida, hakuna mtu ambaye amelidi nayo sana, sio maafisa habari, sio vyombo vya habari, wala sio wachambuzi. Sasa unapokuja kwa mchezaji kama Chasambi ambaye siku kadhaa alikuwa hapati namba pale Simba, alikuwa anaanzia benchi kwa muda mrefu lakini sasa mara baada ya kuingia kuanza kuaminiwa, ameanza kuinua mabega, ameanza kuvimba kiasi kwamba sasa mashabiki ambao walikuwa wanaamini wewe ni mwenzao watakutoa katika mioyo yao, na mashabiki wakikutoa katika mioyo yao ni dhahiri shairi sasa Chasambi atakuwa katika mazingira magumu. Watu wataanza kumuona Chasambi ana chembechembe za Uyanga. Inabidi sasa watu waanze kufuatilia Chasambi ni Simba au Chasambi ni Yanga. Pengine pale Simba wapo wachezaji pandikizi wa Yanga ambao Yanga ikipata ubingwa Chasambi anashangilia. Nafikiri kwa mtizamo wangu, najua wapo watu ambao watasema ah, hiyo umevuka mipaka mchambuzi, lakini inawezekana Chasambi akawa na Uyanga kwa 100% alafu Simba amebaki kama flame. Sasa kusifia wachezaji wa Yanga kwa 100% kwake haiwezi kumshinda. Ndio maana unaona hapo mtoto anatoka hadharani anasema hakuna mchezaji hata mmoja ambaye mimi anaweza akanifundisha ama kumuona katika ubora. Hivi wewe mchezaji mpya Mgeni, mtoto mdogo kabisa ambao bado anakuona kama vile under 18 si under nini huko, unashindwa hata kumpa heshima. Achana na namba unaopambania. Sasa hivi kuna Elie Mpanzu pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba ametua Chasambi, manake amemvua nguo Elie Mpanzu. Kuna Kibu Denis, Kibdenga, hivi tunavyozungumza ametoka Afrika Kusini, wanamtaka. Lini alitoka barani Ulaya huko, alikuwa anamhitaji, alizua taharuki za hapa na pale kwa Simba, lakini mwisho wa siku hawa wote aya toka huko. Hakuna wachezaji ambao umewakuta pengine wanakushauri, wapo kina Zimbwe Junior au ukiangalia namba ni tofauti, lakini wamecheza Simba kwa miaka mingi pale bwana, wamecheza Simba zaidi ya miongo 10. Hauna cha kujifunza kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini pia yupo mchezaji Shomari Kapombe, mbavu ya kulia ya Simba. Je, tunamuuliza Chasambi hana cha kujifunza? Kwa nini Shomari Kapombe amedumu Simba zaidi ya miaka hiyo ambayo ameishi?
Okay, ukiangalia kwamba yeye ametaja eneo ambalo anacheza kwamba
Manake kuna shida hapo. Kwani eneo lake anacheza nani Simba?
anacheza winga.
Anacheza winga.
Winga zote mbili.
Sasa winga, ukizungumzia winga kwa Simba manake utamtaja pia Kibu Denis Kibdenga, Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Sawa, labda Joshua Mutale kwa sasa quality yake pengine sio bora kama vile ambavyo watu wameiwaza, lakini yupo Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye kwa mfano sasa hivi ukiangalia mfumo wa Fadlu jinsi ambavyo anamtumia Elie Mpanzu, kama anatokea kulia Elie Mpanzu, Kibu Denis anatokea kushoto, alafu katikati kuna kuwa na Jean Charles Ahoua. Je, wewe kijana mdogo mbichi kabisa hauna la kujifunza kwa wachezaji?
Kwa mtazamo wake anaona kwamba kiwango ambao cha hawa wachezaji na yeye kwamba hajifunzi kitu, lakini kwa Max ameona kitu. Kwani kuna kosa?
Kosa linalokuja, ilitakiwa alinde brandi ya Simba. Simba inapambana zaidi kutaka ubingwa msimu huu ambao imeukosa kwa miaka mingi sasa. Ni kweli kimoyomoyo inawezekana na muhusudu Max pia, lakini angetumia tu nafikiri labda elimu ndogo ama fikra ndogo ambazo kijana mdogo, ndio maana pia wachezaji nao waende shule, ifike hatua wachezaji wajue namna ya kuzungumza na vyombo vya habari, kwa sababu kumtaja Max, hakuna mtu asiyejua Max ni mchezaji mwenye quality kubwa, no doubt katika hilo, lakini unamtaja katika mazingira gani? Mfano angesema wapo wachezaji ambao ninawakubali, mfano hapa nyumbani Simba ninamkubali maybe Kibu Denis, namkubali pia Elie Mpanzu, lakini Young Africans namkubali pia Max Mpia, ni wachezaji ambao nina kitu cha kujifunza. Lakini ukisema hakuna hata mchezaji mmoja, we mchezaji mbichi kabisa mpya, unatoa jeuri hiyo wapi? Na hao wachezaji mara nyingi sasa wanashindwa kwenda mbele kwa sababu kama hizi, kwa sababu maana yake anaonekana huyu bwana mdogo ni kibri, ni jeuri, ambaye hata kama Simba atakuwa na klasi, lakini hawezi kuwaheshimu wachezaji wenzake. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi haya, mashabiki wa Simba ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii sasa kila mtu anazungumza kuhusu hii kauli. Ally Kamwe anaposti kwenye Instagram hii kauli, manake ni nini? Anaipandisha brandi ya Yanga, anaishusha brandi ya Simba, kitu ambacho Simba inabidi huyu sasa Elie Mpanzu anamtizama kama bwana mdogo Chasambi ni mchezaji ambaye hana heshima. Hivi tuzungumze ukweli, aliyoyafanya Elie Mpanzu bara la Afrika akiwa kule Kongo AS Vita, huyu Chasambi kutoka pale Mtibwa Sugar hana cha kujifunza.
Lakini kwa nini unazungumza haya? Kwa sababu hii si mara ya kwanza. Baadhi ya wachezaji wengi pia wamekuwa wakizungumza na wamekuwa wakionyesha pia wachezaji ambao wanawapenda kutoka timu nyingine. Kwa nini iwe kwa Chasambi pekee?
Chasambi ni bwana mdogo, ni bwana mdogo kiumri na bado hana ubora huo ambao Simba ina wachezaji ambao walishaufikia pale. Wapo wachezaji ambao walifanya makubwa pale Simba, lakini yeye sasa ameanza kuinua mabega akiwa na umri mdogo. Mimi ninachosisitiza, alitakiwa afanye hivi, angeorodhesha baadhi ya wachezaji, sababu hapo ametengeneza pressure kwa wachezaji wa Simba, pressure kwa mashabiki, alafu ameinua bendera ya Yanga kwa juu, ameishusha bendera ya Simba kwa chini.
Kivipi?
Kwa mfano, unapozungumzia hivyo wewe katika nyumba yako, sio kwamba hakuna shida, lakini siri za ndani ya familia yako wewe unatakiwa uzitunze. Sasa kaibomoa Simba bwana mdogo. Nafikiri Simba wakae vizuri na wachezaji wao kuwaambia namna ya kuzungumza na vyombo vya habari, kwa sababu hii kauli ameishusha Simba, ameipandisha Yanga. Hivi itakuwaje mashabiki wa Simba wakianza kuibuka wakisema kwa sasa hawamtaki tena Chasambi, na wakaanza kumzomea kila kishika mpira, wakamwambia nenda Jangwani mfate Max we, itampa pressure kubwa, hatofanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri knowledge pia ndio kitu ambacho kimemponza bwana mdogo huyu. Amekosa knowledge ya kutosha, lakini pia ameshindwa kujua ni wakati gani wa kuzungumza na vyombo vya habari, lakini kipi azungumze.
Ndicho ambacho kimemponza Chasambi.
Kuna kipindi Mohamed Hussein, kuna kipindi mchezaji Shomari Kapombe alizungumza kwamba yeye mchezaji ambaye kwamba anampenda na anafuatilia vizuri ni Mohamed Hussein. Wakati huo yeye anahudumu kwenye klabu ya Young Africans, Mohamed Hussein yuko Simba, lakini hakuna maneno kama haya. Kwa nini iwe kwa Chasambi peke yake na haya kutokea kwa haya?
Kwanza unajua ni mwaka gani huo wakati anazungumza hivyo Kibwana Shomari? Ni mwaka ambao pia Yanga walichukua ubingwa. Umeelewa vizuri? Yaani kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, ni mwaka ambao Yanga pia haina pressure ya kupata ubingwa kwa sababu ilishachukua ubingwa. Alafu Simba pia nayo ikawa haina ubingwa. Kwa hiyo hata ukizungumza vitu vya namna hiyo, nyinyi tayari mnatawala soka la Tanzania. Mmeshachukua na ubingwa. Haina pressure, lakini safari hii unaiona Simba inataka ubingwa. Kwa hiyo wachezaji inatakiwa muaminishe mashabiki kwamba nyinyi mna quality kubwa kuliko wapinzani wenu. Lakini hiki ambacho amekizungumza Chasambi, manake Simba pale hakuna wachezaji. Sasa hebu nikuulize swali ndugu mtangazaji, kwa wale wachezaji ambao mara nyingi walikuwa wanakaa na Chasambi kama bwana mdogo, wamempokea, wanamshauri, wataendelea kumshauri tena kwamba dogo, fanya hiki fanya hiki, kwa sababu hizi timu wapo wachezaji majanti wakongwe ambao wanakaa vizuri na wachezaji hao. Tunaona zamani pale Simba kulikuwa na John Bocco. John Bocco kila mchezaji alikuwa anakuja pale anamkubali John Bocco kwamba ni mchezaji ambaye anaunganisha klabu. Lakini pia wote ukiangalia Young Africans wapo wachezaji ambao walikuwa wanakaa na wachezaji wao vizuri, wanazungumza na wenzao vizuri kwa wakati. Alikuwepo Kelvin Yondani mara baada ya kutoka Simba kwenda Yanga akadumu kwa miaka mingi. Kila mchezaji anayekuja kuna wakati mpaka anachukua tabia za Kelvin Yondani, kwa sababu Kelvin Yondani alikuwa kama mshauri pale Jangwani. Sasa huyu atashauriwa na nani kama hawaheshimu wachezaji wake wote? Manake Simba haijasajili wachezaji ambao wenye quality ya kushindana na Young Africans kwa kauli yake. Kama asingeamua kuvuka mipaka angesema tu labda ninamkubali huyu na huyu na huyu, lakini pia akiwemo Max mpya namkubali. Lakini hawa wachezaji kusema hakuna hata mmoja, manake Simba haina wachezaji. Sasa timu gani itachukua ubingwa kwa wachezaji ambao hawawezi kufanana na wapinzani wao?